Hamjambo wanafunzi watazamaji, karibuni kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili. Na leo nimewaandalia kipindi cha ukanushaji au ukanusho. Kukanusha ni kukataa. Kukanusha ni kukataa. Basi tutaka kuangalia ni nini haswa ambacho unafaa ukifanya wakati unazingatia ukanushaji. Kwanza, kuna nyakati mbalimbali katika lugha ya Kiswahili. Kuna wakati uliopo, wakati uliopita, wakati ujao, wakati timilifu na hali nga, ngeli. Lakini kwa sasa hivi tutaangalia nyakati tatu: wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Kisha pia tutaangalia nafsi. Nafsi za Kiswahili ni tatu: nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Nafsi ya kwanza mimi, wingi sisi. Nafsi ya pili wewe, wingi nyinyi. Kisha nafsi ya tatu yeye, wingi wao. Basi hapa nyakati za Kiswahili, wakati uliopo huwakilishwa na kiambishi na. Wakati uliopo huwakilishwa na kiambishi na kwenye sentensi. Wakati uliopita huwakilishwa na kiambishi li. Wakati uliopitwa huwakilishwa na kiambishi li. Kisha wakati ujao huwakilishwa na kiambishi ta. Na nafsi za Kiswahili umoja na wingi. Mimi huwakilishwa na ni, wingi sisi huwakilishwa na tu. Wewe huwakilishwa na u, wingi nyinyi huwakilishwa na m. Kisha yeye huwakilishwa na a, wingi wao huwakilishwa na wa. Basi tuangalie ukanushaji katika wakati ujao. Kipindi kilichopita tuliangalia wakati uliopo na wakati uliopita. Basi tutaangalia ukanushaji katika wakati ujao, na kiwakilishi cha wakati ujao katika sentensi ni ta. Ni soma, mimi sitasoma. Hii ni nafsi ya kwanza umoja. Wingi sisi tutasoma, sisi hatutasoma. Kwa hivyo kikanushi katika nafsi ya kwanza umoja ni si, wingi ni ha. Nafsi ya pili, wewe utacheza, wewe hutacheza. Wingi nyinyi mtacheza, nyinyi hamtacheza. Kwa hivyo kikanushi katika nafsi ya pili umoja ni hu, wingi ni ha. Na watahiniwa wengi au wanafunzi wengi hufanya makosa wakati ambapo wanakanusha nafsi. Utapata mwanafunzi pale anaweka hau, hau. Wakati ambapo unameweka hau, ina maana haukanushi nafsi, bali unakanusha nomino. Wakati ambapo unakanusha nafsi, basi wewe hutacheza, nyinyi hamtacheza. Kikanushi ni hu na kikanushi katika wingi ni ha. Nafsi ya tatu, yeye atapika, yeye hatapika, wao watapika, wao hawatapika. Kikanushi ni ha katika umoja na katika wingi kikanushi ni hawa. Basi kwa kumtasari, wakati ujao cha ukanushaji katika nafsi ya kwanza si umoja, ha wingi. Nafsi ya pili ni hu umoja, ha wingi. Nafsi ya tatu ha umoja, hawa wingi. Natumai umejifunza jinsi ya kukanusha katika wakati uliopita ta sentensi pale, na tukutane katika kipindi kingine.